Bwana akubariki mtazamaji unayenitazama. Ni furaha yangu kwamba katika masaa haya Mungu ametupa neema ili tuweze kushiriki na wewe neno la Bwana. Nataka nitumie muda huu, watazamaji wangu wote mnaonitazama, ili niweze kuleta neno la baraka katika maisha yako siku hii ya leo. Na mchana huu nataka tushiriki na wewe kutoka Biblia, Jeremiah chapter number 33, Yeremia 33 mstari wa kwanza anasema, tena neno la Bwana likanijia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema Bwana. Number 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Pendwa unayenitazama, nataka nishiriki na wewe neno la baraka. Tunamwona mtumishi wa Mungu Yeremia ambaye katika maisha yake alisimama katika kumtegemea Bwana na kuchagua fungu la kumwishia Mungu. Basi kuna wakati ambao unaweza unafika kwa mwanadamu yoyote kuingia katika majaribio na hata hali ngumu katika maisha yake. Yeremia akajikuta kwamba ameingia katika vita na majaribio. Yeremia akaingizwa ndani ya gereza. Pale kwa gereza, sauti ya Bwana ikamtokea mara ya kwanza, akawa bado hajapata ufunuo, na hata mara ya pili Bwana akamwambia ndiye anayeweza kumwokoa na kumtoa katika hali ambayo yuko ndani. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno la Bwana ni amina, ni hakika. Nimekuja nikuletee habari hii njema ya kwamba Mungu hajakosa kukuitikia iwapo tu utamwita Mungu katika hali hii ngumu, katika matatizo na shida ambazo unaweza kuona pitia. Yeremia mtumishi wa Bwana akiwa katika hali ya kukata tamaa, ameumia katika roho yake, ni kana kwamba Mungu hayuko karibu na yeye, ni kana kwamba mahali ambapo ameingia Mungu hawezi akamfikia, kwa sababu alijiona Yeremia ameingia ndani ya kifungo, amefungwa ndani ya gereza, lakini Mungu akamtokea hata hapo gerezani akamwambia, waweza kuniita nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Katika neno la baraka nimekuja nikuambie, usiache kumwita Mungu, mwite Mungu katika maisha yako na utamwona Mungu akionekana na atakusaidia, hata kuacha uendelee kupigwa, kwa kuwa Mungu unapomwita lazima atakutetea na atakuonyesha mambo ambayo huyajui, haujayapata, haujayaona katika maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Huyo ni Yeremia katika neno la baraka. Wakati mwingi watu wanapoingia katika majaribio humsahau Mungu, wakaacha kumwita Mungu. Kama alikuwa anaomba haombi, anaangalia matatizo ambayo anapitia, labda kazi imeondoka, kesho kesho kutwa unaona ikiwa na uzito katika maisha yako, umeingia katika hali hiyo. Maandiko yanasema niite nami nitakuitikia. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mungu bado ataonekana katika hali unayopitia. Ndio maana nimekuletea neno la baraka. Yuko Mungu anayeitika na kukuonyesha mambo ambayo hauwezi kuyaona, hauwezi kuyafikia. Yuko Mungu ambaye anaweza akaintervene ndani ya shida na matatizo ambayo uko ndani, akakuokoa na akaleta maisha mapya katika maisha yako. Pendwa unanitazama katika neno la baraka, usiache kumwita Bwana, usiache kumwomba Bwana, maana Bwana bado atakusaidia, bado atakutetea, bado atakupigania. Yeremia alikata tamaa, akawa amevunjika moyo, lakini Mungu anamwambia just call unto me, Ukiwa katika hali ngumu, usiangalie hiyo hali, mwite Mungu, na ukimwita Mungu, Mungu atakuitikia na atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Labda kuna njia unataka upitie, lakini unaona hakuna mwelekeo. Labda kuna jambo unataka ulifanye, lakini unaona hakuna mtu anaweza kukushika mkono. Labda kuna kitu ambacho kinakusumbua katika moyo wako. Kwa neno la baraka nimekuambia, ondoa fikra zako za kuona umefika mwisho. Inua moyo wako kwa Bwana, bado Mungu anakungojea, na ukimwita Mungu atakuitikia na atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kuna watu ambao hawajaona wema wa Bwana katika maisha yao, hawajaona miujiza ya Bwana katika maisha yao, hawajaona fadhili za Bwana katika maisha yao. Leo nimekuja nikuambie, bado Mungu anatenda miujiza, bado Mungu anatenda mema na anatenda mambo makubwa ya ajabu kwa wale watu ambao wanamtumainia. Ukikata tamaa na ukiacha kuomba, umenyamazisha miujiza yako na baraka zako. Lakini ukiendelea kumwita Bwana, ukiendelea kumtafuta Bwana, hakika Mungu hatakuacha, ataonekana kwa maisha yako. Kwa neno la baraka, tazamaji unanitazama, nimekuja nikwambie, bado Mungu anangojea umwite. Mwite Bwana kwa hiyo hali unayopitia, mwite Mungu kwa hao watoto, mwite Mungu kwa hiyo kazi unaifanya, kwa hiyo biashara, kwa ndoa yako, mwite Mungu. Mungu anapoitika, maisha yako yatabadilika na mema itatendeka kwa maisha yako. Kwa neno la baraka, lazima Bwana atakubariki. Liwe liwalo, Bwana atasimama na wewe. Maadui zako wainuke, Bwana atakupigania. Watesi wako waongezeke, Bwana hatakuacha. Vita viwe vingi, Bwana hatakuacha. Wewe endelea kumwita Bwana. Asubuhi muombe Bwana, mchana mwite Mungu, hata jioni mwite Bwana. Usiache kumwita Bwana, maana suluhisho katika matatizo yako ni kumwita Bwana. So kila unapomwita Bwana, kuna jambo jipya ambalo Bwana analifanya na analitenda kwa maisha yako. Nataka niamini pamoja na wewe ya kwamba chochote ambacho umeona kimekuwa kama mlima mbele yako, katika neno la baraka naenda kukuombea na huo mlima utaondoka mbele yako. Hili janga ambalo limetesa moyo wako litaondoka, kwa kuwa neno la baraka ni kukuunganisha wewe na baraka za Bwana na wema wa Bwana, na Bwana akiwa mbinguni atatimiza ahadi yake katika maisha yako. Mungu anaumba miujiza, Mungu anaomba mambo makubwa. Jambo lile unaloona limeshinda akili zako, Bwana haijamshinda, yeye atakutendea. Na nikuombee, nikubariki katika jina la Yesu. Usiache kumwita Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu. Ninamwombea mafuta ya baraka yawe juu yake. Katika neno la baraka ninaomba miujiza itendeke kwa maisha yake. Mungu akubariki, afungue njia zako, afungue maisha yako, njia zako ziwe na mwangaza kutoka mbinguni. Nimekutangaza fungu la baraka liko juu yako. Amen. Bwana akubariki, akutendee mema. Kipindi hichi bado kitaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Endelea kufuata channel hii ya Neno la Baraka na Bwana atakubariki. Popote ulipo, unaweza ukanitumia ujumbe wako ili niweze kuwasiliana na wewe na Mungu atakubariki. Namba yangu ya simu 0726171785. You can call me and then we have a talk and God will bless you. Mimi nashukuru kwa kunitazama. Endelea kunitazama kwa Twitter na Instagram na hata mtandao wetu wa Facebook. Mungu akubariki. Shalom.